Niombe utulivu kwa washarika na kwa Wakristo ambao wamesikia habari hizo za uamuzi ambao umefikiwa na dayosisi yake. Tambua kwamba dayosisi ina vyombo vyake vya maamuzi na bila shaka jambo lenyewe linaendelea kufanyiwa kazi na dayosisi husika, na sisi ambao sasa ndio tunapokea taarifa kama hizi tunaendelea kufuatilia na kupata taarifa zaidi kuhusu jambo hili ambalo linaonyesha limeleta usumbufu na maitikio au reactions mbalimbali tofauti tofauti kutoka kwa watu wengi.
Juhudi za kuupata uongozi wa kanisa kwa upande wa dayosisi ya Mashariki na Pwani hazikufua dafu baada ya simu zao kutopokelewa mara kadhaa.
Sisi kama washarika wa Kijitonyama kwa kweli tumeumizwa sana na hili jambo, kwa sababu kama dayosisi ilikuwa inatamani kufanya jambo kama hilo ingefanya kwa utaratibu na kwa hekima. Mchungaji ndo kwanza alikuwa ameanza semina, sasa hivi wakamsimamisha, alafu wanatuambia eti wamempa likizo ya siku 60, wakati sisi washarika wake tunatambua kwamba mchungaji wetu alikuwa na likizo, alienda Marekani kwa muda wa mwezi mmoja na amemaliza.
Lakini kwa sasa bila shaka waumini wa kanisa hilo Tanzania nzima wanataka kufahamu nini haswa chanzo cha kusimamishwa kwa mchungaji Eliona Kimaro ambaye anatajwa kuwa na mahubiri yanayowagusa wengi ndani na nje ya Tanzania.
Usikie dua yangu ya kichungaji, uyaone machozi yangu.